Shukrani mtazamaji wetu, tunachambua Chozi la Heri sura ya 10. Sura ya 10 tumepata nafasi ya kuiangalia ile sura ya 10, na utapata kwamba sura hii imejaa mambo mengi. Mwandishi ametumia sura hii kueleza maudhui mengi na kueleza wahusika wengi. Kama ni wakati wako wa kwanza, bonyeza subscribe na alama ya kengele, na tutakapoweka video kama hii YouTube itakufahamisha. Pia tunachukua fursa hii kukuambia kwamba utuandikie comments, tuandikie maoni yako, ni jambo lipi ungetaka tushughulikie, ama ni swali lipi, ni sehemu ipi, karatasi ya kwanza, je, ni karatasi ya pili, ufupisho, ufahamu, ama ni sarufi? Je, ungetaka tushughulikie isimu jamii? Je, ungetaka tushughulikie fasihi simulizi? Je, ungetaka tushughulikie fasihi simulizi? Ama ni jambo lipi ambalo ungetaka tushughulikie? Tuandikie hapo chini. Ni bure, hata kujisajili ama subscribing ni bure kabisa, haulipi chochote, lakini utakuwa umechangia kuikuza hii channel yetu. Pia tunachukua nafasi ingine kukuambia kwamba chukua muda wako, dakika chache, sekunde chache, uweze kutumia marafiki wenzako video hii. Tumia marafiki wenzako video hii, na kile ni kitendo kizuri sana, kile ni kitendo ambacho ni kizuri. Nakumbuka kunaye huwa anawapatia tuzo wale ambao wanafanya matendo mema. Kama vile kuna zawadi ya wale wanatenda matendo mabaya, pia kuna zawadi ya wale ambao wanatenda matendo mema. Na kwa hivyo ukifanya vile pia utakuwa umechangia kuikuza hii chaneli yetu ya Kiswahili. Kumbuka hii chaneli yetu tulianza kwa sababu ya lugha ya Kiswahili ili kunufaisha watu, wanafunzi, walimu na wapenzi wote wa lugha ya Kiswahili. Ndio sababu tulianzisha hii chaneli yetu. Na kwa hivyo tukipata wasikilizaji wengi tutaweza kufurahi sana. Hii chaneli iko hapa kwa sababu yako. Tunafanya hii kazi kwa sababu ya watu, watu wakaweze kunufaika bure, hatuwalipishi kitu chochote, bure kabisa, sababu hatujakuitisha hata shilingi moja. Lakini tunakuuliza uchukue dakika chache, ufikishie wengine ujumbe na pia ujisajili, subscribe. Turudi katika kuchambua ile sura ya 10, na tutapata kwamba kuna mwimbaji ambaye anaitwa Shamsi. Utapata kwamba katika wimbo wake anaeleza jinsi ambavyo alipoteza shamba lake, na anasema kwamba lilinyakuliwa na mzee ambaye anaitwa Mabavu. Yule ndiye alichukua shamba lake, yule Shamsi. Na tunaambiwa kwamba yeye na wenzake wamebaki kuwa maskuota. Maskuota ni watu ambao hawana sehemu ama shamba pahali ambapo wanaweza wakaishi, na wamebaki kumfanyia kazi yule mtu ama Mabavu ambaye aliwanyang'anya shamba. Tunaambiwa kwamba Shamsi amesoma sana hadi chuo kikuu, lakini yule mhusika hajaweza kupata kazi. Kazi ni ya watu, tunaambiwa kazi ni ya watu wa ukoo wa viongozi. Ni kama tu hapa nchini yetu Kenya, watu ambao wale wanaweza kupata kazi ni wale ambao wanajua mtu mwenye anajua mwenye anajua kiongozi. Ukifuata huo mwelekeo utapata kazi. Kazi zimewekwa kwa ukoo wa viongozi.
Mishahara yao tunaambiwa pale, licha ya kunyang'anywa mashamba, ilikuwa ni duni, na hawatakiwi kuuliza nyongeza ya mshahara, na wakifanya vile utapata kwamba wanaambiwa hawana ujuzi. Unamuona pale ameshika gitaa, ndio maana tunapata ule wimbo wake. Na kwa hivyo njaa na ukosefu wa kazi na matibabu kijijini imesababisha mauti ya babake Shamsi. Baba yake alifariki kwa sababu ya kukosa dawa na kukosa chakula. Na sasa unaona katika ule wimbo anaendelea kueleza Shamsi amekuwa akila mizizi ya mwituni. Ndio maana sasa unampata pale anaimba. Na tunaambiwa katika upande mwingine Ridhaa sasa anaishi mtaa wa kifahari. Yule Ridhaa wetu, yule mzee ambaye nyumba yake ilichomwa katika mwanzo wa kitabu, sasa maisha yamebadilika, anaishi mtaa wa kifahari ambao unaitwa Afueni, na ule mtaa unapakana na mtaa anakoishi Shamsi. Na ule mtaa ambako yule mhusika mwimbaji anaishi unaitwa Kazikeni. Kwa upande mwingine tunapata kwamba Salume na Kaizari wanafanya kazi katika hospitali yake Ridhaa. Yule mzee amefanikiwa tena. Kumbuka hata ukiibia mtu tajiri uchukue kila kitu uende nacho, yule tajiri kwa sababu akili yake ndio tajiri ama mawazo yake ndio yana utajiri, ataweza kuwa tajiri tena. Kumbuka Bwana Yesu aliwaambia watu kwamba maskini mtaishi nao ama mtakuwa na wao kila wakati, wako pale, walikuwa pale, wako sasa na watakuwa milele, kwa sababu umaskini uko katika mawazo na utajiri uko katika mawazo. Sasa katika yule mzee Ridhaa amefanikiwa, amejenga hospitali tena, ameita mwanzo mpya, amemwajiri Salume na Kaizari. Salume anakumbuka hospitali za kiserikali ambako alikuwa anafanya kazi, kwamba hakukuwa na vifaa vya kutumia na hapakuwa na dawa. Hiyo inaonyesha ufisadi, viongozi vile ambavyo walikuwa wafisadi. Alikuwa ananyakua vile vitu na dawa, vifaa vya hospitali na wanaenda labda kuuza ama kujinufaisha wao wenyewe. Unamuona hapa yule Salume, na unapata kwamba viongozi wa kisiasa walikuwa wakijinyakulia vifaa vya matibabu na dawa kujinufaisha wao wenyewe. Tabia hii inaonyesha tamaa na ufisadi. Kuna visa kadhaa ambavyo tunaweza kuvipata katika ile sura ama katika ile hospitali yake Ridhaa. Kisa kimoja ni kile ambacho kuna mtu aliyeumia kutokana na mgogoro wa shamba, na kuna mwingine yupo kijana aliyefariki kwa kunywa pombe haramu pale hospitalini. Hivi visa vyote tutavipata pale hospitalini. Pia kuna mhusika ambaye anaitwa Pete, alitengwa na wazazi wake kwa kutofanana nao. Pete unampata hapa, na utapata kwamba Pete alienda kuishi na nyanyake baada ya kukataliwa na wazazi wake. Alipata shida nyingi, akaacha shule akiwa darasa la 7 yule Pete, sababu ya ukosefu wa sare. Akaolewa, yule msichana akaolewa na Fungo. Akatoroka ile ndoa, akaelekea mjini kutafuta vibarua. Anakutana na mwanaume mwingine ambaye anaitwa Nyangumi ambaye anamuoa. Anatoroka ile ndoa anapojua kwamba yule Nyangumi ana mke mwingine, na kwamba yeye yule Pete alikuwa anachukuliwa kama mpango wa kando, kama vile tunavyosema siku hizi. Baadaye alipata mimba katika uhusiano wake na mlevi yule msichana akiuza pombe. Aliamua kunywa dawa ya panya afe, japo alijipata katika hospitali ya Mwanzo Mpya. Kumbuka tunapatana na yeye kupitia hao wahusika wawili, Kaisari na Salome, wale ambao ni madaktari ambao wameajiriwa katika hospitali ya Mwanzo Mpya yake Ridhaa. Ridhaa ambaye katika kitabu hiki alipitia mambo mazito. Familia yake ikachomwa, mtoto wake akachomwa, bibi yake akachomwa, mtoto wa mwanawe Mwangeka akachomwa. Na sasa yule mzee tunaambiwa anaishi katika mtaa wa kifahari, na sasa ameanzisha hospitali, na ile hospitali ina vifaa, kwa sababu tunapata Salome na Kaisari wakifanya kazi pale vizuri sana. Sura hii kama tulivyosema imeangazia maswala mengi ama ina maudhui mengi. Kuna maudhui ya ufisadi. Kuna maudhui ya ufisadi kwa sababu viongozi walikuwa wanachukua dawa katika zile hospitali za umma na wanajinufaisha wao wenyewe, walikuwa wanachukua vyombo. Kama nchi ya Kenya sasa tulivyo sasa, watu wanajinufaisha wao wenyewe. Mtu akiajiriwa kazi ya serikali haifanyi vizuri, anaanza kujinufaisha. Ufisadi umekuwa mwingi sana. Kuna maudhui ya elimu. Kuna maudhui ya elimu pale. Kuna maudhui ya elimu kwa sababu yule msichana alishindwa kusoma ama aliacha shule kwa sababu ya ukosefu wa karo. Ukosefu wa karo. Pia kuna maudhui ya dhuluma. Maudhui ya dhuluma kwa sababu yule ambaye ni Shamsi amedhulumiwa na wenzake kwa sababu shamba lao limechukuliwa na wao wamebaki kuwa maskuta. Kuna maudhui ya ndoa kwamba huyu msichana Pete ameolewa na watu wengi. Ameolewa kwanza na Fungo, akatoroka ndoa, akaolewa tena na Nyangumi. Hivyo amepitia yale yote. Kuna maudhui ya ubinafsi. Viongozi wana ubinafsi mwingi sana, ndio maana walikuwa wanachukua ndawa na vifaa vya hospitalini. Kuna matumaini kwa sababu sasa unaona kituo kipya kimejengwa naye Ridhaa, na kwamba watu wataendelea kunufaika kutokana na ile hospitali. Kuna maudhui ya mapendeleo. Viongozi wanawapatia kazi wale watu ambao wanawajua. Hii ndio sababu unapata watu wale ni maskini hawapati kazi. Tunakushukuru sana mtazamaji wetu kwa kutazama video hii. Tazama video zingine hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.